Hivi Okejepha ni majeruhi eh?
Kwa taarifa zilizonifikia hana majeraha yoyote.
Hana majeraha yoyote, ni basi tu mwalimu ameamua kubadilisha test.
Kwa taarifa zilizonifikia, lakini kama ambavyo tumeona Fabrice Ngoma, tunamuona tu kwenye benchi aliingia kipindi cha pili, kama ambavyo Mzamiru Yasin pia sijapata taarifa rasmi kwamba ameumia.
Fabrice Ngoma ni mwalimu nasikia alizungumza kuhusiana na kwamba haendani na ile jinsi ambavyo mwalimu anataka. Yaani kasi ya mchezo, jinsi ambavyo anavyocheza ngoma, yaani
Hizo ni tetesi zinazungumzwa tu, hajazungumza hivyo.
ni zinazungumzwa tu. Lakini wewe kiungo unatazama vipi?
Mimi naheshimu maamuzi ya mwalimu. Nikiwa na maana mchezaji yote ambaye anapata nafasi kwa wakati huo, basi mwalimu ameona ni bora kuliko wengine kwenye hilo eneo. Lakini sio kwamba mchezaji sio bora. Kwa mfano,
Na labda si kwamba haendani na kasi ya mwalimu.
hizo ni mimi kwangu ni sababu minor sana, kwa sababu huyo Ngoma unayemuongelea sasa hizi staili yake ya uchezaji ndio hiyo hiyo, amecheza timu kubwa kuliko Simba. Wewe unacheza Raja Casablanca, unacheza AS Vita kipindi hicho, yani ambayo ya kiume, achana na hii Vita imechoka sasa hizi. Staili yake ya uchezaji ndio hiyo hiyo. Staili yake ndio hiyo hiyo. Amefundishwa na makocha ambao ni wakubwa na ameshinda hadi Confederation. Kwa hiyo to me naona kwamba ni minor issue. Ngoma amecheza vizuri sana msimu uliopita, namna ambavyo alikuwa anacheza unaona timu kuna wakati ni Ngoma kama ameichukua yeye kutokana na staili yake ya uchezaji. Hizo sababu nyingine naona bado sio za msingi, japokuwa sijamsikia kocha. Unajua pia akitoka mwenyewe kocha akiongea inakuwa inakupa zaidi uhalali kwamba ya ni mchezaji mzuri lakini kwenye mfumo wake haendani.
Haendani.
Ya, lakini hatujasikia hiyo kauli kwa kocha. Ndio hapo hapo narudi. Ambaye amemuona Okejepha akicheza Rivers United, mimi nimeshamshuhudia baadhi ya michezo kama mitatu kama sio minne ya klabu bingwa na kombe ya shirikisho katika nyakati tofauti. One of the best. Lakini kwa nini Simba aanze? Anaweza kucheza na Esperance de Tunis akatake over kwenye base ya midfield, yani anasumbua viungo. Kwa nini asicheze Simba? Mwalimu anaona kwamba namna gani anaweza akamtumia kutokana na sifa ambazo yani anazo, alafu na eneo ambalo anacheza labda kuna mtu mwingine kiufundi anaweza akawa anazidisha kitu fulani kidogo ambacho kikampa faida mwalimu. Na ndio maana mimi kuna wakati mwingine yani nikija kuwa kocha nitakuja nakuwa take sana riski ili mradi niweze kuitawala base ya midfield. Unamuona Mavambo. Kwa mtu ambaye anaangalia mpira na unajua mpira, Mavambo anaweza kucheza namba 10. Yaani kwa vile ninavyomuona, kwa sababu ufundi upo, ana uwezo kabisa kucheza namba 10.
Okay.
Yaani kama wakati leo kuna kitu amekwambia kwamba unaweza kucheza double namba 10. Yaani namba 8, lakini wakati timu inasogea inaweza kama kuna namba 10 wawili. Mmoja anakuwa left sided namba 10 na mwingine anakuwa right sided namba 10. Namba 10 ambaye anashambulia half space kulia na yule wa kushoto.
Kiungo samani. Kwa hiyo huku kule nyuma anabakia mtu mmoja zaidi.
Unanielewa?
Anabakia kiungo mkabaji.
Yaani sasa hapo si timu inaenda kushambulia. Sisi tunaongelea timu muundo, hapo sio system kwamba ni nne ngapi ngapi.
Okay.
Tunaenda kushambulia, muundo ule unabadilika.
Okay. Okay.
Ndio maana hata kwenye muundo wakati timu inashambulia mabeki wakiwa wanne, kama beki mmoja amepanda tayari muundo umebadilika, unakuwa ni watu watatu, si ndio?
Kwa hiyo hapo
Wakisogea wote wawili au mafullback, maana yake muundo umebadilika, una watu wawili, una wawili mafullback wamesogea labda na viungo wawili, unakuwa na watu wawili wanne, si ndio? Maana yake muundo umeswitch kutokana na nini? Movement ya mpira ndani ya kiwanja. So mimi naongelea kwamba wakati timu inaenda ku attack, labda kwenye mfumo huu wa Simba akisogea juu anaweza akaiofa timu. Lakini unapokuwa labda na Kagoma, Okejepha, labda na Mavambo, unaweza ukawa na uhalali mkubwa wa kumiliki mchezo. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwanza wote ni viungo wa asili wa katikati. Kwa maana yake utakuwa na watu wangapi? Utakuwa na double pivot, utakuwa na Ahoua, utakuwa na Mavambo, watu wanne ambao kiasili wanacheza katikati. Lakini kipindi hicho ukumbuke, wakati unataka kumchezesha Debora namba 10, maana yake Jincha za Ahoua atanue awe kama kiungo mshambuliaji wa pembeni namba 11 ambaye anashambulia nusu nafasi. Wakati timu ina mpira anaingia ndani, mnakuwa na viungo wanne wa asili. Achana na Barua ambaye kama akicheza upande wa kulia yeye sio kiungo wa asili wa katikati. Kwa hiyo utakuwa na watu wanne kwenye base ya midfield dhidi ya watu watatu ambao wa base ya midfield wa timu pinzani. Pase tayari umeout number, una spare man mmoja ambaye hawa watatu wakiwa na mpira ama wakitaka wamewa tight, kuna mmoja wa ziada na mpira anai drive team kwenda juu. Kwa hiyo hapo unaongeza umiliki zaidi ya mpira, na ndio maana kwenye mpira wa miguu kuna kitu kinaitwa numerical superiority kwenye maeneo. Yaani ukiwa na idadi kubwa ya namba kwenye eneo fulani, tegemea kumshinda mpinzani. Na ndio maana huwa nasema mara nyingi kwamba ni ngumu sana kwa timu inayoshambulia kwa idadi ndogo ya wachezaji Kumfunga mpinzani kama mko wawili dhidi ya watatu au wanne. Ni ngumu sana kufunga goli, labda itokee kwenye counter attack.
Ndio.
Yes, mmemove, mmekimbia space, wakati wale wanaangalia mchezaji mwenye mpira, kuna mchezaji ambaye anakimbia kwenye space akiwa anategemea ule mpira apasiwe. Sasa bahati mbaya all eyes zinakuwa kwenye mpira. Wale wote ambao wanamkaba wanamwangalia mchezaji mwenye mpira, si concentration kwenye mpira. Kwenye mpira, mwenye mpira anautoa mpira kwenda kwa yule ambaye anakimbia kwenye space. Unakuta wakati wanakuja kutana anafungwa goli. Kwa mfano goli la Namibia na Kenya ambao walifunga Duke Abuya, uliona ile counter attack. Wale wote yani mpira wanauangalia kwa yule mchezaji ambaye mwenye mpira. Wanamwacha Duke Abuya ambaye anakimbia kwenye space bila mpira. Na wanasema kwenye mpira wa miguu yule mchezaji ambaye ana mpira sio hatari sana, lakini mchezaji ambaye anakimbia kwenye nafasi kusubiria mpira upigwe ndio ana hatari. Sasa hapo ndio shida kubwa inakuja kwamba wote wanasahau kumwangalia ambaye anakimbia kwenye space. Inahitaji akili kubwa sana ya mchezaji kuwa na ule uelewa wa kimbinu kwamba niweze kumzuia huyu ambaye anakimbia kwenye nafasi. Hata huko Ulaya magoli wanafungwa. Kwa hiyo mimi naamini ukiwa na idadi kubwa ya wachezaji katika kila eneo unakuwa na faida kubwa zaidi kumshinda mpinzani. Lakini ukiwa unaenda na idadi ndogo ya washambuliaji kwenye box ya mpinzani, tegemea kuona move zako nyingi zinakufa kwa sababu tayari wenzako wamekuwa outnumber. Ukiwa outnumbered ni hasara kwa
TV3. TV3. Game on.